Imejitokeza na pia kiongozi ambaye sasa ni gavana hapa ambaye ni Sakaja. Tuliona ile sarakasi iliyotokea hapo mwezi mmoja hivi kama sijakosea, na inaaminika kwamba Raila Amolo Odinga ndiye alikuja akapoesha ile joto ambayo ilikuwa imekuja impeachment ama kutimuliwa katika mamlaka. Sasa hivi wadhania kwamba hataweza?
Ako na kibarua. In fact, Sakaja ni ule mtu inafaa anyenyekee sana. Yale mambo yenye MCA wanataka yatimizwe katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Ajaribu sana vile ataweza, kipindi cha lala salama, ajaribu sana apige mpira hata kama ni kutoka nje, but ajaribu apige, apige kabisa, kwa sababu hii kipindi cha lala salama ni hatari, na wakati MCA watapiga firimbi na waambie waseme Sakaja aende, haitachukua hata masaa 12, atakuwa ako nyumbani anapumzika.
Naam. Tukielekea upande mwingine wa Babu Owino ambaye pia niliona aliweza kutoa press akakujibu na akasema kwamba alifikiria wewe ni rafiki yake, kumbe ni mtu ambao unamlima chini ya maji. Sasa hivi Babu Owino inaaminika kwamba huenda pia akawania hiki kiti cha Nairobi kukuwa governor. Waonelea kwamba ametosha ama bado?
Kitu ya kwanza, mimi sitafuti kiti ya governor Nairobi. So for him to come on a press conference attacking me na kusema kwamba mimi ni rafiki ambaye namchimba, it is out of place. Yes, I made a comment, na hiyo comment ilikuwa very general kwamba mimi barabara zinatengenezwa, lakini mimi sipigi picha. Na mtu ambaye alileta jina ya Babu Owino alikuwa Obinna. Yeye ndiye alisema kwa mfano, so nikatumia hiyo mfano. Angesema mfano ya Ndindi Nyoro, Obinna ndio aenda ataka aende afanye nini, aulize Obinna maswali, sio mimi. Why did he bring the name of Babu? He could have brought another name. Angeleta ya Ndindi Nyoro, ningesema the same thing kwamba you don't need to take photos parading people, vitu ambazo zimejengwa na serikali. So hiyo si kitu ya kusema ati nakuchimba chini, unless sasa wewe ni kiongozi ambaye ni muoga tu, hutaki watu waongee, wakiongea unaona una. So Babu's issue is non issue really. And he needs to also know that you don't need to respond to everything. Si lazima watu wataongea mambo mengi, but as a leader you don't need to respond to everything. Sasa hapa Nairobi utaongoza kama kila kitu inasema kwa jina lako, unaruka unaruka unaruka, you will not lead. So relax. We are still friends. That is not something to worry about.
Kwa hiyo wadhania kwamba ametosha mboga hapa Nairobi ama vipi?
Yeah. Yes, kila mtu ako na haki. Nairobi has tried, he has his support base. Na tunamtakia may have been naturally out there. In fact, kwa hiyo clip ya Obinna, ukiangalia mbele yake nimesema kwamba Kenya needs such a person. So huyo ni mtu ambao unasema hakutaki mema. No, I've been supporting him when he went for even his mambo ya majela nini. I used to be there even alone as the only MP. At university I've been his campaigner. So I've been stood with him. That is what friends do. But mambo ya Nairobi, wacha ajaribu. But mimi nimemwambia pia, for you to win in Nairobi you must also be either in ODM or in DCP.
Naam.
Huyo sasa ni rafiki anakusaidia.
Naam.
Si kupiga tu makofi twende twende, hapana, na kuwekea na kueleza na kuambia twende hivi.
Bila kuelewa anaenda wapi.
Na hiyo ndio rafiki, hiyo ndio rafiki halisi.
Tukiwa pale kuna matamshi ambayo aliweza kutoa akasema kwamba baada ya baba ni babu, kumaanisha kwamba yeye ana ama ile roho ama ile spirit ya Raila Amolo Odinga huenda ni yako nayo. Nyinyi mwasemaje?
Ni sawa, pia ajaribu kama anataka kuwa nafasi ya baba, bas the journey is long.
Naam.
Ajaribu, kila mtu ako na haki.
Naam.
Yeah, kila mtu ako na haki ya kukua baba, ya kuwa mama, ya kuwa babu.
Kila mtu ako na haki.
Lakini una
Yeah, so ni yeye tu atie bidii kwa sababu nafasi ya baba ni kubwa sana.
Kiatu kile labda kwa sasa hivi wadhania kuna mtu yeyote sasa hivi tunazungumza anaweza toshea kiatu cha Raila Amolo Odinga?
Ni kikubwa kwa sasa, ni kikubwa sana kwa sababu ni kiatu ambayo amekivalia, ametengeneza kwa miaka mingi, amewekwa korokoroni miaka 7, amezungushwa kwa tear gas, maandamano, ameingia kwa maserikali za Moi, za Uhuru, sasa saa hii za Uhuru, za Ruto.
Naam. Naam.
Ni mtu ako na maarifa yake na amekuwa pia akijua when to strike.
Naam.
Angekuwa hata ana respond kwa watu. Mtu akiongea mbaya kuhusu baba utasikia ana respond, ananyamaza tu.
Naam.
So it comes with na hekima. Si utasema tu watu watakushangilia kwa street na useme na baba. No. Inakuja na hekima. You also know how to control that support base. Yeah.
Sasa tukielekea upande mwingine, kuna baadhi ambao tuliwasikia katika ile.